Twende.
Naitwa Mheshimiwa Orata, Prime Minister Bunge la Mwananchi Kakamega Edition, Western Edition, Acting Speaker. Na saa hizi niko na maneno mawili kabla sijakaribisha wanabunge na rais wa bunge hili. Niko na maneno mawili ningependa kupitisha katika hii Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza, ningependa kumwambia Rais William Samoei Ruto kwamba mheshimiwa, tumeona katika mitandao ukiwa na ule mtoto umemkumbatia, mtoto amekukubali, mtoto ameona uongozi ndani yako Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nataka kuchukua fursa hii kukuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba yule mtoto mheshimiwa, inafaa kuanzia jana majuzi ukuwe umechukua yule mtoto anaishi katika ikulu ya hapa Kenya. Yule mtoto ni innocent, hakujui, humjui, lakini alionyesha uongozi wako bora na yale mambo unaweza fanya mazuri katika nchi ya Kenya. Ningependa Mheshimiwa William Samoei Ruto uchukue huyo mtoto kuanzia leo. Alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina kidogo. Kuanzia leo yule mtoto akuwe mikononi mwako, manake si rahisi mtoto akose akatae mama yake akubali Ruto. Kuna kitu pale, there's something there, it's not normal. Mtoto akatae mama yake aliyemzaa na mnyonyesha, anakubali William Samoei Ruto. There is something there, Mheshimiwa Ruto. And from jana, Mheshimiwa Ruto, uchukue huyo mtoto aishi State House na 2027 kwa sababu ya huyo mtoto Mkikuyu tutakupa kura Mheshimiwa Ruto 2027 narudi huko tena kwa sababu ya huyo mtoto. Na kwa sababu ya huyo mtoto Mheshimiwa Ruto tunakupa kura 2032 kwa tamu ya tatu uongoze nchi ya Kenya kwa sababu ya huyo mtoto. Jambo la pili, Mheshimiwa wangu Mheshimiwa PK Salasya, ulitoa tournament pale Mumias East, lakini uliniangusha mheshimiwa. Ile tournament ulitoa pale Mumias East ilifaa mimi nitoe, kwa sababu Mheshimiwa PK Salasya, huwezi niambia ati number 1 atapewa 70,000. 70,000 mimi naweza toa. Number 2 anapewa 50,000. I can manage 50,000 Mheshimiwa PK Salasya. Number 3 30,000. Hiyo ni pesa kidogo kidogo hapa, pesa kidogo kidogo hapa Mheshimiwa PK Salasya. Alafu kuna watu wanakudai pesa pale KMTC. Hiyo sio heshima mzuri Mheshimiwa PK Salasya. Nataka kuchukua fursa hii kukuambia ya kwamba kama hauna uwezo wa kuweka KMTC Games December, wachana nayo. Kucha watch ball ya Mheshimiwa Cleophas Malala hapa chini ya mataa, utakuwa sawa. Lakini uchukue watoto wetu umepeleka pale KMTC, hawalipi pesa, unawapea pesa yenye mimi naweza mudu. Mheshimiwa, hiyo ni madharau. Kabla sijaendelea na maneno mengi, chukue fursa hii nikaribishe rais aweze kukaribisha wananchi wengine kwa kuzungumza. Karibu.
Asante sana Bwana Acting Speaker. Mimi naitwa Shiracko, mimi ndio president wa bunge hili. Na Bwana Speaker, I'm disappointed in you. Huwezi ambia Wakenya eti wachague Ruto kwa sababu alibeba mtoto. Bwana Speaker, hata sisi tuko na watoto, hata sisi tuko na mabibi, tuko na watoto wenye wanajulikana, tuko na watoto wenye hawajulikani.
Hawana nyota.
Mtu kama Ruto kubeba mtoto, Bwana Speaker, Bwana Speaker, zima hiyo katiludu. Ruto anabaki kuwa one term. Na kwa wale watu ambao hawajui political science, nataka niwaambie wale madikteta ambao walijulikana kwa hii dunia walikuwa wanatumia watoto.
One term.
Vile unaona Ruto anatumia watoto. Watoto na kanisa, vitu ngapi? Ukienda Italy, kuna dikteta alikuwa anaitwa Benito Mussolini. Alikuwa anapenda kubeba watoto. Venye mnaona Ruto akifanya hivi. Lakini Mussolini aliua watu wangapi? Museveni anabeba watoto. Museveni anafanya namna gani hawa watu wa Uganda? Mtu yeyote ambaye mnaona akibeba watoto, huyo ni mtu ambaye ni dikteta. Kiongozi dikteta hutumia watoto kudanganya watu kuwa anafanya mazuri. Nimesema kuhusu Mussolini Benito kutoka Italy. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Joseph Stalin kutoka Soviet Union. Yeye pia alijulikana kutumia watoto na alikuwa ananyanyasa watu wake. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Kim Jong Il kutoka North Korea. Hawa watu wote walikuwa wanatumia watoto kudanganya watu, ila hali wananyanyasa watu wao. Wanaua watu, wanatupa watu kwa sewage, wanatupa watu kwa mitaro, lakini wakifika kwa kamera wanabeba watoto kudanganya watu wako na roho nzuri. Hiyo ni kumaanisha kuwa one term inabaki kuwa constant, Bwana Spika. Sisi hapa Western yote tulishaamua hakuna mtu tutapatia Ruto kura. Ruto mwenyewe juzi amesikika akisema kuwa hakuwezi kuwa na free education hapa Kenya. Kabla ufanye Kenya kuwa Singapore, Ruto, mimi nakutuma uende ufanye benchmarking. Kuna constituency inaitwa Kiharu. Kule Kiharu Secondary School, school fees ni shilingi 500 peke yake, 500 shillings only, na watoto wanakula kuanzia Monday mpaka Saturday free, chakula cha bure, na kila Friday ya mwisho watoto wanakula chapati, ile chapati ambayo Ruto alishindwa kupeana kule Nairobi. Kiharu watu tayari wanakula chapati. Iwapo Ndindi Nyoro anaweza fanya free education ikuwe pale Kiharu constituency, ni nini na Ruto anasema kuwa free education haiwezi kuwa Kenya yote? Hii ndio maneno Gachagua anasema, kila mtu ajenge constituency yake, kila mtu afanye maendeleo kwa constituency yake, ili Kenya tukuwe na usawa katika development. Alafu mnasema ati Gachagua ni mbaya, ati ni tribal. Ruto, mimi nataka nikwambie kitu moja. Tumeona your chief of staff. Mnajua chief of staff ni nani kwa State House? Anaitwa Eliud Owalo. Anasema one term. Yeye ndiye amefanya kazi na wewe na ameangalia vizuri akaona kuwa hakuna kitu ambacho umefanya. Akuwe ni project asikuwe ni project, communication ni kuwa hataki Ruto kukuwa president, anasema one term. Na sisi tunasema hivi, tunaenda kuhakikisha kuwa at least one dream ya Owalo itakuwa realized, kwa sababu dream zake ni mbili. Dream ya kwanza ni yeye kukuwa president wa Kenya. Dream ya pili yeye ni kufanya Ruto one term. Hata akishindwa kukuwa president wa Kenya 2027, sisi tuhakikisha kuwa boss wake Ruto utakuwa one term. Inachukua nafasi hii nikaribishe wanabunge wengine angalau waseme jambo kabla hatujaendelea. Asante sana.
Bunge power.
Sawa.
Mimi na maneno mengi leo. Kitu ya kwanza inaendea Rais William Ruto. Juzi akiwa Central amesema hawezi acha mlima aende atafute kura za wapumbavu. Wapumbavu saa hii ambao ni watu wa Western, watu wa Nyanza na makabila ingine. Tunataka president apologize na withdraw your statement. To my people in Luo Nyanza. Saa hizi mnaona vile president ameanza kusema nyinyi ni wapumbavu kwa sababu in ODM inaonekana hata mjajipanga. So it's like president ashaona nyinyi sio watu wenye mtampeleka mahali anataka. Because historically Raila mwenyewe hajakuwa akipata 100% voter turnout in Luo Nyanza. So there is no way hata president mwenyewe atapata 100% voter turnout. Na ujue 2027 kuna watu kama Babu Owino pia wako na influence in Luo Nyanza na watagawanya kura. So it's high time ODM should strategize on how watasonga mbele on 2027. Hapa UDA sioni kama mtapewa hata deputy, so mjipange. Kitu cha pili, nataka kutuma message to our Gen Zs. Sijui kama hii bunge kuna mtu anasimama hata MCA ama governor.
Watu wamesimama wengi bana.
Wengi.
Mimi nimesimama gavana.
Nataka watu wasimame.
Mimi nimesimama gavana Kakamega County.
We want a new blood. We want a new blood in our leadership because hawa watu wamekuwa tukirecycle for so much time, wamekuwa wakitudanganya.
Lakini wana papers sasa ukisema MCA pale ukiitwa county assembly unafaa uongee vizuri au you don't know kizungu
So we want new blood, maGen Z waingie wapate hizo positions, hata kama ni MCA tupate hizo nafasi, hata kama watarigi hizo ma MP, ma senator nini nini, but MCA sisi wenyewe tunaweza linda kura ya MCA mpaka ihesabiwe yote, si ni kweli?
hapo utakuwa unaandikiwa unapanga yenye yes,
So maGen Z wajitokeze na tupige kura pia. So hiyo ndio message yangu.
sasa yeye kazi yake ni kusoma na kuna mahali utasoma utaambiwa
Asante.
Yes, bunge power.
uongee.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Bas, mimi nataka kuanza na nchi yetu ya jirani ambayo ni Uganda. Naona ya kwamba tunakaribia kufanya uchaguzi. Mzee anaitwa Yoweri Kaguta Museveni, pokea ujumbe wangu kwa sasa ya kwamba mara hii ukijaribu kuipa na kupoteza network ya Uganda ya kwamba watu wasijue chenye kinaendelea huko kwa upande wa kura, sisi wana Kenya ambao ni jirani yako tutakukujia huko. Ujue ya kwamba mara hii change is like race. Umerule Uganda kwa miaka mingi, umewarudisha nyuma kwa mambo mengi. Wakati huu wachilia wananchi wafanye uamuzi wao. Jambo la pili, Kenya yetu, niko na jambo kwa rais. Rais amesha kuwa kama kinyonga, anakeuka akienda sehemu hii anasema hii, anataka watu wamchague tamu ya pili. Mheshimiwa Rais Ruto, nataka nikwambia kwamba sisi kama wananchi wa Kenya tumechoka na tumeumia. Unajua punda akichoka jua utakula teki. Kwa hivyo sisi wananchi tumechoka na tumechoka na wewe, ilichobaki sasa tumekuwa wa mateke kukurushia. Nataka nikwambia kwamba wewe utabaki kuwa one term, na nataka niseme ya kwamba mwaka tena umebaki one term. Yaani nakuambia kwamba ni mwaka huu peke yake umebaki, sijui maendeleo yapi, miujiza ipi ambayo unaenda kufanya kwa mwaka huu kututia moyo ili tuhakikishe ya kwamba tunakurudisha tena kama kiongozi wetu. Wewe ni nyumbani na ni nyumbani na ni nyumbani. Umeharibu nchi kabisa. Angalia upande wa elimu sasa, watu hata saizi wenye wanaenda grade 10 hawajui wanaenda kufanya nini kule. Sasa sijui hiyo ni masomo ama ni shida unaletea nchi yetu. Tunataka utoke hapo, tuweke rais ambaye atachukulia mambo ya masomo mbele, ambapo mahali ambapo hakuna masomo, hiyo nchi imekufa. Wewe hatukutaki na hatukutaki kabisa. Jambo la pili, nataka kurudi kwa kaunti yetu ya Kakamega ambayo kwa wakati huu imesimamiwa na Fernandes Barasa ambaye ni gavana wetu. Gavana, nimeona pesa yetu umejaribu kuitumia vibaya. Watu wenye wamekuwa wakiimba ya kwamba wanakutoa, saa hizi nimeona wamepinduka, wanakuimbia nyimbo za haleluya ya kwamba wewe ndio unatosha. Nataka nikwambie wale sio watu wa kupea kura. Sisi ndio wananchi tunaenda kuamua gavana wa Kakamega atakuwa nani tukikuja mwaka ujao. Sasa wewe jipange, anza kupanga vitu vyako haraka haraka ukaweze kutoka kwa ofisi hiyo. Tunataka kuweka mtu mwenye anaelewa uongozi, mwenye anaelewa nchi, mwenye anaelewa sera na mipango ni nani. Wewe mambo yako imetushinda, na sasa wakati huu miaka 4 imepita, mwaka mmoja huwezi ukatutanganya utakuja kutufanyia kitu kwa Kakamega County. Toka mapema hii ifike mwezi wa 12 kama umebeba vitu vyako umeenda. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Wako shopping.
Bunge hoye!
Oye.
Wanabunge hoye!
Oye.
Sasa mimi ndiye Apiki Matthew, mimi ndiye katibu wa chama cha UDA Kakamega hii, na mimi nimekuja hapa kupongeza Mheshimiwa William Ruto kwa kura za UDA ambazo zilifanyika Ijumamosi.
Sawizi.
Mheshimiwa Rais, nasema kama hiyo ndio umepanga mambo ya uchaguzi Kenya hii, na kuhakikishia kwamba hatutakuwa na vurugu tena.
Kwa sababu tuliona kura ya uchaguzi ya UDA ilikuwa kura ambayo haina wizi, haina furugu na mipangilio yote, hakuna mwenye alilalamika ya kwamba ameibiwa. Tunapanga upange hivyo IEBC 2027 ili wakati tunapiga kura hao wapinzani ambao kufikia sasa hata hawajui president ni nani, wakuwa wameenda nyumbani mapema. Jambo la pili, nataka niunge rafiki yangu spika wa leo amesema mambo ya KMTC pale Eshianda. Bwana Peter Salasya, wewe unachukua watoto wetu kuwapeleka pale KMTC, alafu wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza njugu pale KMTC unawaambia walipe pesa ndio waende wauze vitu pale KMTC. Tunataka tukuulize, hiyo pesa ya wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanauza pale KMTC ukichukua ushuru ilienda wapi na itafanya kazi gani? Jambo la mwisho nataka niambie watu wa pale Mumias East, kwa sababu wao hawaelewi kura ya UDA ilikuwa inamaanisha nini. Kura ya UDA haikuwa inaonyesha ya kwamba tunaenda nomination, nani atapeperusha bendera pale Mumias East. Ile kura ilikuwa ya polling station. Wengine wanasema ati Washiali ameibia sijui nani kura. Mwingine anasema ati Mapona amejiuzulu kwa sababu hakuna uwazi. Wengine wanasema Wamati amekataa kwenda kupiga kura, ati Washiali anachukua. Hiyo ni siasa ambazo ziliisha na wakati. Kura ya UDA ambayo ilikuwa inafanywa pale grassroots ilikuwa kura ya kuchagua viongozi wa UDA pale mashinani katika kiwango cha polling stations. Hata Mheshimiwa Rais, kinara mwenyewe wa UDA, aliamka akaenda kupiga kura pale Eldoret na akachagua viongozi wake. Sasa pale Mumias, nataka muelimike ya kwamba Washiali hakuwa na uwezo wa kuiba ile kura na hakuwa na uwezo wa kufuruga ile kura kwa sababu yeye hakuwa anapigiwa kura. Mheshimiwa Mapwoni alijiuzulu katika hiyo kura kwa hiari yake, kwa sababu ni kidemokrasia kila kiongozi kuamua kama atapiga kura ama hatapiga kura. Mapwoni alijiuzulu kwa sababu yeye alikuwa ameshikika katika mambo mengine ambayo haikumwezesha kuendelea na uchaguzi ambao yeye hata mwenyewe anajua hakuwa katika ballot box. Mambo ya Barasa. Sasa imefika wakati kila mtu Kakamega hii anasema Barasa two term. Hata yule governor wa kitambo Mheshimiwa Oparanya amefika mahali amesema sasa amejaribu kusukuma huyu mama, ameona imeshindikana, sasa anasema Barasa two term.
Obere bena. Obere.
Sasa kila mahali, sasa sijui eneo gani linapinga Barasa.
Obere. Watu wenu ndio wao.
Mimi sina mengi, tuunge Barasa mkono amalize kipindi chake two term, kwa sababu hakuna gavana mwingine ambaye atakuja kumrudisha wapi nyumbani.
Chukua hawa. Chukua huyu uende bana.
Naombea William Ruto, naona kila maeneo pia imekubali William Ruto two term.
Chukua huyu uende.
Ukienda kila mahali, hata wale watu ambao walikuwa wanapinga kitambo two term.
Wewe unakula vizuri na serikali bwana.
Na mimi namaliza namna hii.
Huyu amekunywa kule Loliondo.
Wewe umekula vizuri na serikali.
Sisi kama watu wa Western, sisi kama watu ya Western, nataka niwaambie nini?
Amekunywa Loliondo pombe huyu.
Nawaambia kwamba sisi watu wa Western hatuna mpangilio mzuri ambao tutafuata, kwa sababu unaona viongozi wetu kama pale Sifuna, unapata mwingine ako kule Trans Nzoia ambaye anataka kuunganisha sisi na sisi tayari tumeungana, anaitwa George Natembeya, anataka atakuwe president.
Jereti. Barasa. Ono meri nomba sawa. Afadhali PK.
Hauwezi tu kuamka leo na unasema wewe unataka kuwa president wa Kenya. Lazima uambie watu wajue wewe ni nani. Sasa Natembeya anajulikana tu hapa Trans Nzoia na bado Busia. Ukienda kule Nyeri watu hawajui Natembeya, na anasema anataka kuwa president.
Sasa uko na hapa.
President wa wapi?
Wewe unalala.
Sina mengi, nawatakia Wakenya kila la heri 2027 tunapochagua Mheshimiwa William Ruto tena.
Wewe unalala ndugu yangu. Wewe unalala. Wewe na baraza wako chukua manini, aende apate kwa baraza. Hakuna cha kutuambia.
Wewe mpumbavu wa Ruto unataka nikujibu.
Hamna kutuambia cha baraza bwana. Wewe nani?
Wewe Natembeya alikuwa regional commissioner wa Rift Valley, alikuwa ana serve 14 counties.
Imagine. Kwa nini
14 counties.
Baraza yeye, baraza amekuwa kitaka kiiba
alijiuzulu?
Bunge power.
pesa.
Power.
Power. Bunge power.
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 Jambo la kwanza.
Hey.
Kwanza ni onyo kali sana kwa gavana wa sasa wa Kakamega.
Wewe umetupea propaganda bwana.
Naona ameanza kupewa wabunge wetu hapa ugali na matumbo, alafu wanakuja kwenye bunge hili wanaanza kumsifu.
Kitu kidogo.
Nyambia nyambia hapa kutuambia neno.
Kwa hivyo nampa onyo kali sana gavana kuwa haki, wacha wabunge wakuwe impartial, wakuja hapo watoe maoni yako na watoe maoni yao ambayo ni ya kihakika.
Kabisa.
Hamna mtu hapa Kakamega ambaye anasema two term ya Barasa, hamna hata mmoja.
Hakuna.
Tulikubaliana kuwa tunataka kuona scorecard ya Barasa kwa miaka ambayo amepewa saini 3.5 years. Amefanya nini Kakamega?
Kuna.
Hapa penye tuko ni Muliro Gardens, uchafu kila mahali.
Inafanana aje?
Ukitoka kule nje naona ameanza kuweka tarmac, anapaka rangi kwenye barabara alafu anatuambia ni tarmac.
Anapaka rangi ya black.
Kwa hivyo mimi naambia wale ambao wanatoka kwenye Kakamega County kuwa lazima come 2027 ambayo ni next year, tutafute kiongozi ambaye ataongoza hii county isonge mbele, mtu ambaye anajua maono ya Wakenya, maono ya watu ambao wanaishi magharibi na maono ya kupeleka nchi mbele.
Mchapakazi.
Najua wale wabunge ambao wanajifanya wanaunga Barasa mkono sasa, wanataka pesa yake tu, pesa ya kukampeni, lakini come 2027 ambayo ni next year hawatampigia kura hata mmoja. Yule ambaye ataonekana na Barasa come 2027 hatapigiwa kura na mtu yoyote. Na mimi naambia wale ambao wanasimama ubunge, UMCA, kama wewe ni MCA, chukua pesa sahi na uende kwake nyumbani, usionekane kwa kamera na Barasa, kwa sababu unapoteza kura ambazo ni za wananchi. Jambo langu la kwanza, kumekuwa na Central Committee meeting ya ODM na watu wakuu kwenye chama hicho hawakuonekana. Mmoja ni deputy party leader ambaye ni Osotsi, mwingine ni secretary general ambaye ni Sifuna, na walitueleza kuwa ilikuwa mkutano wa kufanya na kujaribu kueleza mpangilio wa ODM ni upi. Alafu baada ya mkutano ambao wamepelekwa hoteli kubwa, wamekula per diem kubwa, hakuna kitu ya maana. Wametuletea makaratasi tano zimeandikwa na font kubwa kubwa pale, hakuna kitu ya cha maana ambacho kimeandikwa pale. Na mimi wacha niwaambie wale ambao walihudhuria mkutano ule, ikiongozwa na octogenarian ambaye anajiita youth leader Oburu Odinga, hakuna agenda ambayo mtaifanya kama hakuna secretary general. Najua mkutano wa jana ulikuwa kuhakikisha kuwa mnamtuma Sifuna nyumbani, lakini mkashindwa kwa sababu mlisikia kule Nyeri mkiitwa wapumbavu, mkashangaa tunaitwa wapumbavu na tunatuma wengine nyumbani. Na Sifuna aliwaambia kwenye matanga ya nani ya Jirongo kuwa kuna washenzi na werevu kwenye chama cha ODM, na naona washenzi washaanza kujionyesha. Na Ruto ametukumbusha jana kuwa hawezi akawacha kura za Mlima Kenya na ajiunge na watu ambao ni wafisadi, watu ambao ni wapumbavu, na najua anamaanisha kina nani, wale ambao wanataka kuuza chama cha ODM na washajulikana na washabainika wazi.
Western Magharibi.
Na wacha niwaeleze hivi, nimeona kuna jamaa anajiita Eliud Owalo, hata UMP alishindwa kucampaign, anataka kuwa presidential candidate. Wacha niwaeleze hivi, hawa ni vikaragosi vya William Samoei Ruto. Yeye Eliud Owalo alikuwa anafanyia kazi Ruto, hajatueleza walikosana na Ruto wapi, ndivyo atoke kwenye serikali atueleze kuwa anataka kusimama presidential candidate. Kuna mwingine anajiita Moses Kuria, alitoka pia kwa serikali akatueleza yeye hataki kuwa chini ya Rais Ruto, anataka pia kwenda kupigania haki yake kule Mlima Kenya.
Kuna chama chake.
Lakini tumemwona kule Nyeri, yeye ndiye anakaribisha Mheshimiwa Rais Ruto. Wacha nieleze Wakenya hivi, Ruto anatumia the same script ambayo Moi alitumia 1992 at the advent of multipartyism. Moi walipotoa kile kipengele cha kuhakikisha kuwa wanakubali multipartyism in this country, Moi aliogopa kuwa atatoroshwa, atapelekwa nyumbani. Na in 1992 alijua kuwa angesimama na waende kwa free and fair election against Kibaki ambaye alikuwa kwenye DP, KANU na DP. KANU ingeshindwa na DP ambayo ilikuwa inaongozwa na Mwai Kibaki. Akafanya nini? Akamtafuta jamaa fulani alikuwa anaitwa Kenneth Matiba kwenye chama cha Ford Asili, akamlazimisha asimame. Ukapata kura ambazo Kibaki angepata Ukiongeza na zile zenye Matiba alipata, kama wangeka pamoja wangemshinda Moi na Moi alienda nyumbani. That is the same game that William Samoei Ruto is playing. Eliud Owalo should not be voted in. Nobody should look at somebody like Eliud Owalo as a presidential candidate. Wacha simame MCA aanguke aende nyumbani. Pia tusimwangalie huyu Moses Kuria kama presidential candidate. Alikunywa pombe akashindwa kuwa governor kule Kiambu. Anataka kuwa presidential candidate aje waende nyumbani.
Wapi?
Jambo la mwisho hapa nyumbani, huyu jamaa anajiita Fernandes Fardosa, jamaa mfupi ambaye anafaa kuwa anaongoza county, lakini anaonekana nyuma.
Cardoso.
Lazima tuhakikishe kuwa before 2027 huyu jamaa anafaa kwenda nyumbani, kwa sababu tukimwachilia hivi hivi ameanza kupea watu pesa, na ni pesa yenu, si pesa yake.
Orera.
Huyu jamaa ameiba tu pesa kule Ketraco, akakuja kwenye county ameendelea kuiba, na hata sijamwona na bibi wa pili.
Yake. Nimelia.
Hata ukiiba pesa usitafute bibi wengine. Sasa unaiba pesa yote, haifanyi kitu yote.
Wewe unashindana mtu nyumbani.
Ongeza watoto au ongeza mabibi.
Baraza alishaenda nyumbani. Ongea na mtu mwingine mwenye ako kwa serikali.
Kama kazi ilishakushinda, kubali kuwa kazi imekushinda, na we need serious contestants in the
Baraza already ako nyumbani.
Wana bana.
coming gubernatorial election in Kakamega County. Kuna huyu mama anajiita nani? Elsie. Elsie, ukiwacha tu pombe ambayo inapikwa kwenye nini, kwenye nyungu, unaweza ukakuwa women rep tena, lakini wachana na ugavana, hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Mara kanendo paranyoka nyumba.
Kuna huyu jamaa anajiita Khalwale. Khalwale, tunakupenda, tumekupigia kura kama senator mara mbili, lakini hapo kwa ugavana hata wewe mwenyewe unajua hautapewa. Kubali kuwa tuachie kijana ambaye anajiweza hii county, ambaye anaweza kuwa governor, ambaye ni senator wa sasa, sio senator wa sasa, senator ambaye alikuwepo, Cleophas Wakhungu Malala.
Leo. Malala.
Kama tunataka hii Kenya Kakamega iendelee mbele, Cleophas Wakhungu Malala adeclare, na asipo declare we shall declare him.
Mchapa kazi. Achukue ugavana. By force.
We are making it a mandatory, like tunampa ultimatum, lazima adeclare. Asipo declare, sisi tutahakikisha kuwa amekuwa governor, apende asipende.
Asipende.
Thank you very much.
Jambo la mwisho, kule Uganda mnafanya election on 15, which is just Thursday this week.
That's it.
Najua bado mtapitisha Museveni. Tukiza Besigye na ule jamaa mwingine wa nini wa kuimba. Endeleeni kuimba, let us hope come the next election this guy natural law will have taken its course so that we get a true transformation in the Republic of Uganda.
Bobi Wine.
Because for Kenya to grow, Uganda must grow, and for Uganda to grow, Tanzania must grow, and each and every country in East Africa must grow.
Tanzania
Jambo la mwisho sasa la kumalizia, kuna kijana ambaye amekuja Kenya anaitwa IShowSpeed na ametuonyesha kuwa kuna uwezo wa kupata pesa na kupata hela kwenye mtandao. Kwa hivyo to my fellow youth, the Gen Zs, the millennials and each and every person mwenye anatafuta kazi, usiangalie tu kwenye zile ofisi pekee, pia kwenye mtandao. He has shown that you can rise from nothing to something. Let us also support our own. The same way tulimpa more than 9 million views within 24 hours. Let us also support our own artists. Let us also support our own musicians. Let us also support our own content creators. Tusiache Azziad pale tunamsengenya, Mungai Eve na Trevor wa makosa kidogo tunawasengenya. Let us support each and every person in this country because they can also be IShowSpeed come in this generation and also in the next. Thank you very much.
Let them show us speed.
Ngata Arcadius.
Kabisa. Thank you very important.
Baba.
Nenda tumwisho 10.
Bwana, mwisho mingi, mwisho. Nataka kuongea mwisho tena, mwisho tena. Na mwisho ingine. I want to tell you this, my friend. Wewe unaongelea kuhusu content creators, watu wamehaki miti, watu wamebeba watoto wa watu. Sio content creator bwana.
Ruto amehug mtoto wa amehug.
Ruto amebeba mtoto wa mtu, si content creator. Na nani haki mtu, watu wamehaki miti, si content creator. What are you talking about content creator? Kitu kingine, nataka karibisha wanabunge. I want to tell you, kama uko hapa jameni, Unatetea Mheshimiwa Barasa, umelaaniwa. Umelaaniwa na ujui siasa ni nini, na ujui maendeleo ni nini, na ujui chochote kuhusu siasa. Because kama wewe una praise Barasa, unless Barasa na kulipa mshahara, uta praise Barasa. But kama Barasa akulipi mshahara, hata takataka ya town hii Barasa ameogopa, ameshindwa kuogota takataka ya town. Kuna sewage zinapitisha mafi hapa town, Barasa ameshindwa. Alafu natuambia hapa Barasa, Barasa nani? Barasa nani? Barasa mimi ama Barasa mgani? I want to tell you, Barasa is one term, term yake ishaisha, and that man is going home. Don't tell us about Barasa. We don't know bwana, sisi hatujui Barasa bwana. Ni sio mimi akaa tujui Barasa. We don't know Barasa. Sisi hatujui Barasa. Ukikuja hapo tuambie mambo Barasa, sisi hatujui Barasa. Period.
Period.
I want to take this opportunity. Nataka kukaribisha bwana, umekuja umechelewa, unafaa ukuwe umeona. I want to take the opportunity to welcome out. Uko na mgeni hapa anaomba Senator Kakamega County. Hata mimi simjui.
Kuja jieleze.
Akuja hapa ajieleze yeye ni nani, anataka nini, na tuachie kitu tukule jamani. Ndio wana. Ah, kurekere shini. Senator, karibu.
Kule msala.
Nimeambia tu umevaa shati ya white. Sawa.
Karibu.
Karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu karibu.
Asante wanabunge na spika wetu, wale wote ambao wamehudhuria kongamano hili. Okay, wanabunge wote na spika wetu na wale pia wanahusika mahali hapa, nawasalamia. Habari zenu? Mimi nitaenda kwa point. Mimi naitwa James Wamukoya, natoka kwa familia ya Nabongo Mumia kule Mumias, mjukuu namba 499, na mimi mtoto wa nyumbani. Na sasa leo nimetembelea wanabunge hapa ili tuongee maneno yetu ya Kakamega County, haswa na maneno yote ambayo inatuhusu Kenya yetu. Na asante sana kwa kunikaribisha wale wanahusika hapa. Nyasaye amlinde. Haya, mimi naenda kwa point number 1. Nataka kuongelea about education. Nataka kuambia waziri wetu, umefanya watoto wetu vibaya. Unaweza hitaji mtoto kijana aende kwa shule ya watoto wasichana.
Adorame. Umelewa.
Inamaanisha ya kwamba wale watu ambao uliandika kazi hawaelewi chenye wanafanya. So nataka kuambia bwana waziri, hii kazi kama ulipewa na utaweza, sisi tunataka kusema ya kwamba ujiuzulu, sababu utasumbua wazazi wetu watoka hapa waende Kiambu, wakienda kwa ile shule inapatikana ni kijana na ni msichana ndio ameletwa pale. Very shame, bwana waziri. La pili, free education ililetwa na Mheshimiwa Kibaki. Mimi nimeona juzi mmeshaanza kusema ya kwamba mnatoa 10,000 kwa kila mtoto. Sijui hiyo mtakuwa mnapeleka country yetu wapi. Tunataka kumwambia ya kwamba watu wa Kenya wamechoka na nyinyi, na watu mtatupeleka kama wajinga. Tunataka kuomba ya kwamba mrudishe ile pesa ambayo ilikuwa ya watoto ya shule free education. Watu wa Kakamega mnasemaje?
Yeah.
Mrudishe hiyo pesa, watoto wetu waendelee kusoma. Jambo lingine nataka kuongelea kwa about chama ya ODM, ambayo chama ambayo ina mwelekeo sasa. Mlikaribisha Kasongo akapiga maji mbele, sasa mnakunywa maji ambayo ni chafu. Nataka kumwambia hivi, nyinyi watu wa ODM kama mtapangwa ama mtajipanga, mtapangwa na Kasongo, kwa sababu Kasongo anaelewa chenye anafanya. Amechukua wale watu wenye wanapenda pesa, ameshawachukua ameweka kwa mfuko. Sisi tunamjua huyu Junet, hata yeye ndiye alifanya baba akaanguka kura. Huyu ni broker, alikuwa anaenda kuchukua pesa kutoka kwa mheshimiwa wetu Uhuru akikula.
Walikuwa wanampatia bilioni 1 na pesa ilikuwa inapatikana kwa Azimio, haikuwa inafika hiyo pesa. Hiyo pesa alikuwa anapelekea wanawake wake, na akitusa hapa Ruto ya kwamba ameoa wanawake wengi. Wewe bwana Junet, tunataka kuonea iti. Wewe tunajua wewe ni broker wa siasa. Wewe sio mtu ambaye unatetea watu wa Kenya. Tunataka kuambia wachane na chama ya ODM. ODM sisi tunajua, tunatambua mtu anaitwa Sifuna kutoka hapa Kakamega. Si ni kweli?
Yeah.
Sisi tunatambua Sifuna, na kama utaguza kwa Sifuna utakuwa umekuza kwa Mluya.
Umekuza sauti ya Mluya.
Utakutana na vijana wetu wa Kakamega County. Si mko tayari?
Tuko tayari. Kijeshi.
So tunataka kuambia Bwana Junet, wewe uachane na ujinga ambao unafanya na kutusi kijana wetu. Nataka kukuambia uachane na mtu anaitwa Sifuna, aendelee. Sisi tunataka mtu mwenye anaweza tutetea kule Kenya. Na yeye sasa naongea because kwa Waluya wetu. Asante sana, hilo nimemaliza. La mwisho nataka kuongelea kwa kaunti yetu ambayo imerudi namba 39. Bwana gavana wetu, wewe nafikiria ufanye kazi vile inatakana. Wananchi mlipigia bwana gavana kufanya kazi ama kulala klasi?
Yeye amelala
Alipigia kileo akaibia kileo.
Amelala. So tunataka kuambia bwana gavana wetu, wewe haufanyi kazi ya wenye wananchi walikutuma. Nataka kukuambia umefinya hata MCS. Nafikiria ile barabara ambayo ulikuwa unalima kilomita 10. Najua umelipa MCS wakapitisha, sasa unalima kilomita 4. Ambayo sasa unafanya makosa. MC ambao wanakuabudu, najua ya kwamba unawapatianga shilingi 10,000 kwa kila siku. Sisi tunataka kusema ya kwamba pesa ya Kakamega County ni ya kufanya kazi ya watu wa Kakamega County. Sio pesa ya kuongana MCA wetu ili wasifanye kazi ambayo walipewa. So tunataka kuambia bwana governor, wewe ni one term. Nyinyi mnasema governor one term.
One term.
Wanasema governor
Tumia kanjo hapa anatubebea.
One term.
one term. Wewe ukwende kabisa. Wewe umerudisha kaunti yetu nyuma na umefanya kaunti yetu imerudi namba 38. La mwisho, mimi nataka kusema hivi, watu wa Kakamega tushikane mkono, tufanyie pamoja. Na mimi nimejitokeza, ninakuja kiti ya senator ili kutetea hii wana wa Kakamega. Mnataka mtu ambaye anafaa kusupervise kaunti vizuri vizuri. Na kaunti yetu imelala kwa sababu wale watu ambao mliweka kama women rep hafanyi kazi yake women rep. Senator yeye amelewa, anataka ugavana. Amekataa kumaliza mambo yake ya senator ndiye aende ugavana, yeye anaitisha kiti ya ugavana. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, mlipigia women rep kufanya kazi ya women rep ama kutaka ugavana?
Women
So tunataka kuambia bwana women rep, wewe wetu, wewe unapewa milioni 119. Nataka uanze kuambia watu wa Kakamega milioni 119 zinafanya kazi gani? Tunaona tu mavuli kila mahali, umeandika jina yako. Asifu hiyo pesa ni yako. Nataka kuambia hiyo pesa sio yako. Hiyo pesa ni ya watu wa Kakamega. Hiyo pesa wakati unapeana inatakana upeane kwa wamama wetu. Wamama wetu wa Kakamega ili wafaidike, waweke pesa kwa chama. Mimi nakuona ukileta mahema unasema ni yako. Hiyo pesa ambayo unapewa 119 inaendanga wapi? So wewe usituchezee na wamama wetu wenye wanakaa Kakamega, mimi nataka kumwarifu nyinyi, hiyo pesa ambayo mnaletewa na women rep wetu ni pesa yenu, sio mpigie makofi ndio ampatie. Si ya kwamba sasa yeye anasema ya kwamba mavuli ni yake. Hii amanyinya hapo na Kenya ni pesa yenu. Sawa sawa?
Sawa.
So mama wetu wa Kakamega najua mmesikia. Na mwisho, Bwana Khalwale, tunataka kukuomba kwa heshima kubwa. Kazi yako ya senator, fanya kazi yako ya senator, nifike 2027 uombe kura ya governor. So wewe ndio umefanya pia kaunti yetu imelala, kwa sababu hata juzi nimekuja hapa, bottle mingi zimekuwa hapa town. Mimi ndio nimekimbia kwenda Nyota TV nikapiga kelele, ndio bwana governor akakuja kuweka nini kwa hii barabara. Juzi nimekimbia kule nini pale assembly. Assembly yetu ilikuwa maji inaingia ndani ikiingia kwa bunge kule. Mimi ndio nimeenda pale nimetetea watu wetu. Kazi yako ni nini kama senator wa Kakamega? Juzi nimekimbia pale level 4 yetu hapa ya Kakamega Hospital. Tumeenda pale wamama wetu wakati wanatoka nje, mataa zilikuwa haziko pale nje. Sasa unapata wamama wakitoka ndani wakitaka kwenda nje, unapata wanaibiwa vibeti zao, unapata wanaporwa masimu. Na nikauliza hata ofisa wa pale, wakasema mheshimiwa, umefanya vizuri sana, hao mama wetu wamenyanyaswa hapa sana na wezi. Nikaenda nikapigia bwana gavana kelele, ndio sasa watu wameenda pale wameweka mataa. Sisi tutakuwa nafanya kazi ya Khalwale ama Khalwale mlimchagua fanya kazi yake? Mimi mjanichagua.
Anafanya kazi yake.
So tunaomba bwana Khalwale, wewe fanya kazi yako kama senator.
Tena.
Alafu ikifika wakati ule sasa utafanya kazi yenye unataka kufanya. Asanteni sana watu wa bunge wetu. Mimi nilikuwa nataka kuelekeza tu watu wa Kakamega ya kwamba upotovu ambao huko, watu ambao mlichagua hawafanyi kazi vile wanataka inatakana. Ndio unaona kaunti yetu imerudi nyuma sana. So asanteni sana bunge, mimi nakimbia mahali, tuko pamoja na mimi namuunga mkono kwa kazi ambayo mnafanya kuarifu Kakamega yetu mahali penye kuna shida. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Asante. Asante Bwana Senator mtarajiwa, tunakuombea mema. Watu wa Kakamega, huyo ni kijana barubaru ambaye amejitolea, tafadhali mumpe support. Bwana Spika, nataka nizungumze jambo fulani hapa, na mimi nataka kuaddress OCS Kakamega Central Police Station. Bwana Spika, OCS wa Kakamega, acha kunyanyasa vijana wa Kakamega. Wacha kushika vijana wa Kakamega na kuwafungia hapa police station bila makosa yoyote. Umeweka vijana wako maskari hapa wanazunguka usiku na Land Cruiser kila siku ya Jumamosi, kila siku ya Jumanne, kila siku ya Alhamisi, wakiokota vijana hapa hivi, vijana ambao wanafanya shughuli zao, wakifika kule mnawekea makosa ambayo nyinyi wenyewe mmefikiria. Unaweza hajaenda kwa baa kama Sabina Joy ushike watu 50, alafu ukifika huko wawekea ati kila mtu alikuwa anakunywa chang'aa. Kwani Sabina Joy imeanza kuuza chang'aa? Ukishika mtu kwa barabara, ukifika pale kila mtu wekea yeye chang'aa, wekea yeye bangi. OCS, wewe uliletwa hapa Kakamega kulinda wana Kakamega, sio kutumia wana Kakamega kuwatoa pesa. Wakati unashika watu 80, vijana 80 unawafungia kwa cell, alafu kila mtu anatuma shilingi 5,000 5,000 ndio watoe. Hizo ni pesa ngapi unatengeneza kwa siku? Na pesa zinatumwa kwa M-Pesa za maskari. Unashika mtu siku ya Jumapili unamwandikia drunk and disorderly. Watu 100 wote walikuwa drunk and disorderly. Alafu unawakalisha bila kuwapeleka koti. Kutoka Jumapili unapeleka watu koti on Wednesday or on Tuesday. Mpaka DPP anakataa those charges. Unawarudisha tena kwa police station, tena unawaambia watume pesa ndio watoe. Bwana OCS, tutakukujia.
Tutamkujia. Tutamkujia.
We are coming for you. If you are not going to change your ways, we are coming for you and your boys. Watu wa Kakamega hawako wananyanyaswa hivi kama na OCS wengine. Unawekea mtu makosa hii mwenye hata mwenyewe hajafanya. Unashika mtu na sigara, ukifika pale unawekewa gunia bangi moja. Unapata mtu na maji ya dasani kwa mkono, ukifika kule unamwekea 20 liters za chang'aa. Na wewe ndio unasema wekea huyu, wekea huyu assault, wekea huyu chang'aa, wekea huyu bangi. Mtu anawekewa makosa na mtu anaandikiwa makosa ambayo amefanya. At the end of the day, kila siku unatengeza shilingi 500,000 hapa hivi kila siku. Hizo pesa unapeleka wapi?
Kuja kutuibia.
Eh? Askari anafaa kulinda watu ama askari anafaa kunyanyasa watu? Leo vile nazungumza hivi, vijana 100 wamepelekwa kule police station, wamepelekwa kule kotini, walishikwa on Sunday. Mbona ushike mtu drunk and disorderly umkanie siku 3 kwa cell? Kwani ni uchunguzi gani unafanya? OCS wa Kakamega County, we are putting you on notice and we are saying this without fear. Bwana Kanja, nimesikia kuwa unataka kutoka. Kabla utoke, toka na huyu mtu uende na yeye. Sijui ulimtoa wapi huyu mtu. We are not going to allow that in Kakamega here. Haiwezi kuwa ukifika saa 3 unaogopa tu utashikwa na askari. Hii town ni yetu. Kwani kuna curfew Kakamega? There is no curfew in Kakamega town. Kila Kakamega is supposed to be a 24-hour economy. How is it going to be a 24-hour economy when you are arresting our boys here and unaweka huko alafu unawaitisha pesa? We are putting you on notice and know that watu wa Kakamega washajua. Na sisi kama wanabunge tumeweka watu wetu huku kando kando, they are monitoring and they are going to report every incident. IPOA saizi imesema hapa Kakamega kila siku watu wanaripoti maskari wanapiga watu hapa hivi kwa police station. Ni lini sheria ilikubalia askari kupiga mahabusu? The law does not allow, and if IPOA is not going to work, sisi tunaenda kufanya kazi kama wananchi, na wananchi wamejipanga wenyewe kando kando hapa hivi.
Tutajilinda.
We are going to do self policing and we are going to police against your police. Mtaenda nyumbani nyinyi wote, hata wewe utapelekwa kule Baragoi. Ghasia.
Yes. Na kuongezea kwa hiyo, naomba Mheshimiwa IG Kanja, tafadhali, hii mambo inaendelea hapa kwa police station Kakamega, you are shame of you. Shame on you. Because there's no way Polisi wanaweza kuwa wanapiga wananchi hapa station and hakuna mtu anaweza walalamikia. Tulikuwa pale na polisi walikuwa wanapiga wananchi kibao sana. Wakati tulikuwa tunatetea kidogo, tukashikwa tukawekwa ndani, kwa sababu tunatetea wananchi wanapigwa katika police station. Mtu ukiwa umeshikwa, ni haki yako kushikwa, sawa, umeshikwa, lakini ukiwa katika mikono ya serikali you are safe. Lakini serikali wa Kakamega ikiongozwa na huyu OCS anaitwa nani huyu Mbata, mnapiga wananchi wa Kakamega wakiwa station.
Mbata.
Shame on you, Mr. Mbata. And I'm calling upon Mheshimiwa Douglas Kanja, huyu Mbata wa Kakamega aondolewe hapa, apeleke kwenye Kirinyaga ama kule Marsabit, aende kule afanye ujinga kule, because wananchi wa Kakamega ukishikwa upeleke pale police station, you are in safe hands. Polisi wanakupiga, alafu tumeenda kule tunajaribu kutetea, wanatushika sisi. Tutoa pesa tukatoka, tutoa pesa zetu tukatoka, na watu wanapigwa huko, hata sisi tulipigwa. Polisi walikuja kama 94 police officers pale station. Sisi tulikuwa tunatetea mtu mmoja tu, lakini polisi walikuja 94 wakatuvamia pale, wakatupiga, wakatufunga, wakatuweka ndani. Polisi akishika mwanadamu yoyote ama mwananchi yoyote wa Kenya amweke mahali pema, sio kumpiga katika station. Huyu OCS wa Kakamega must go, aende kule Trans Nzoia, hatumtaki hapa.
Haraka iwezekanavyo.
Huwezi enda pale, inaitwa pale nini hapo watu wanakunywa pombe inaitwa pale.
Sabina Joy.
Huwezi enda Sabina Joy, OCS wa Kakamega Mr. Mbati, anaitwa Mbati.
Mbata.
Mbata, ushike wananchi 102.
Huyo aende bwana,
Mheshimiwa Mbata, huyu OCS wa Kakamega, umeenda pale Sabina Joy, umeshika watu 102. Alafu wale watu 102 wamelala station kutoka Jumapili mpaka leo. Unaitisha pesa shilingi 2,000 kwa kila mtu.
huyo aende
How much is that?
nusu milioni,
Na ni siku moja.
huyo aende.
Hiyo ni ukabila na hiyo ni ubaradhuli. Kama OCS wewe huwezi kaa hapa, enda Nyamira.
Ama aende nyumbani. Hata Nyamira atapata muoa.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bana muli moyo.
Uri moyo.
Bona makuru. Mimi majina naitwa Mr. Festus, mwanabunge wa hapa. Mimi nataka kusema kuhusu mambo na huyo OCS. Yeye hata ni kitu ya kuchoka mara moja na tumuendee.
Tutamwendea.
Kwa sababu huyu jamaa amepanga list.
We are coming for you.
On Monday anapeana order kwamba anataka tuktuk 50 zishikwe.
50.
Tuktuk zikienda pale, kila tuktuk ni 5000 5000. On Tuesday anapeana order, potapota 200 wafanye nini?
Washikwe.
Washikwe.
Washikwe. Ana collect hiyo pesa. On Wednesday ako kwa watu wa Nissan,
Wednesday Sabina Joy.
Watu wa Nissan.
ana collect Nissan 50 zinaenda pale 5,000 5,000. Ikifika weekend ameangalia kwa walevi, anasanya vijana walevi on Saturday,
Kwa vijana sasa.
Wale wenye wameenda starehe zao.
on Sunday anasanya wale vijana anaweka kule. Ikifika Monday asubuhi anawatishia kwamba msipotoa 5,000 mnaenda kotini.
Kotini.
Hiyo maneno hatutakubali, na tuko hapa na mtu anaitwa Barasa hapa, mtu mfupi huyu, mbeku si ya Waluya hii, mtu mfupi mjinga, mwenda wazimu.
Bure, useless.
Wewe unaona mtu mfupi hapa.
Yeye ako hapa, watu wetu wanateseka, yeye ako tu anajiita Italian, wakati wetu wanapoteza pesa kule. Hii police station imekuwa ni supermarket ama ni duka, mimi sielewi, kwa sababu every Monday inaingiza stock.
Yaani inatoza ushuru hata kuliko.
Tuambiwe ukweli, tuelewe. Huyu OCS tumechoka, tumechoka na tunaenda kupeana ilani ya siku 14.
OCS wa Kakamega must go.
Tutaandika makaratasi, posters, tutapost everywhere in Kakamega hapa.
OCS must go.
OCS must go. Haiwezekani bwana, 5000 kwa watu 100 ni pesa mingi sana bwana.
Amekula ya kutosha. Huyu aende.
Huyo mtu ameshatajirika, kama ni plot Kakamega hii 100 million amenunua.
Hiyo pesa amekula.
Awachana na sisi bwana, wachana na sisi. Hapo mimi nimemaliza.
Ikikuja kwa mambo na gavana, mimi niliwaambia mnashindana na mtu ambaye ako nyumbani. Muachane na gavana, tuongee mambo ya juu, kwa sababu kama ni Barasa ako nyumbani, tafadhali, huyo sio gavana tena wa Kakamega. Mwanze kuzoea nani Cleophas Malala kama gavana wa Kakamega County.
Leo Malala. Leo umeongea.
Kama ni mama huyu mwenye mnasema mama mwenye na Ellis Mwana, huyo mtu Oparanya ameoa, amemtoa kwa bwana yake. So that Oparanya anataka kujificha ndani yake, waendelee kukula kaunti hii. Hiyo hatutakubali. Sisi tunaona, tuko na macho bwana, eh?
Alituharibia vibaya.
Tuko na macho na tunaona, hatutakubali. Uliibia Kileo raundi hii, raundi hii hakuna kubadilisha kura, hakuna kusema kwamba kura ya Kakamega mkipeleka ya Kakamega Mombasa, wa Mombasa watafuta tuko na wahesabie huko Cleophas Malala elected.
Tuko imara. Tuko imara. Tuko huko.
Hatutakubali hiyo mchezo. Tukirudi kwa mambo ya elimu, tafadhali wizara ya elimu na watu ambao wanahusika na elimu, tafadhali, mnajua vizuri mtoto wakati alisema kwamba mimi natamani kusoma hapa Musingu. Nyinyi mmechukua mtoto mwenye alisema na hisia zake na moyo wake akapenda Musingu hai. Nyinyi hamtaki asome Musingu, mmempeleka kule Maralal. Ni kwa nini mnamlazimisha kusoma kule Maralal na yeye anataka Musingu? Alafu mnasema kubadilisha shule lazima barua ikuje, mzazi asiende kwa shule, eti barua waende kwa wizara. Kwani itachukua mtoto siku ngapi ndio wizara iapprove ubadilishe mtoto?
Waende nyumbani. Hao watu wamechoka, wajui kenye wanafanya. Waende nyumbani.
Watu ambao mnafanya kwa wizara, wacheni na hangover. Kama ni kukunywa pombe, kunyweni pombe weekend. Msiende kazini na ulevi bwana. Kila siku tunalalamika, tunalalamika, tunalalamika bwana. Mmefanya William Ruto tunamlia kila siku na makosa ni yenu. Makosa ni yenu. Tafadhali. Makosa ni yenu. Jambo la mwisho na siongei tena kwa leo ni Mheshimiwa PK Salasya. Tangu lini mbunge akacollect ushuru Kenya hii? Tangu lini?
Na alipeleka wapi?
Ulitoa wapi idhini? Ya, wewe treasury yako iko wapi? Who give you the mandate ya kucollect ushuru Mumias East?
Na akapeleka wapi?
Hiyo pesa tunataka utuambie waziri wa afya wa Mumias East ni nani? Na cabinet yako iko na mawaziri wangapi? Wale wanafanya kazi Mumias East. Haiwezekani wewe unatuma watu wako kucollect ushuru kwa mama wa Usanjuku na maembe pale na kina mama mboka pale, una collect ushuru. Shame on you mheshimiwa. Wewe kama ulienda kule Mombasa pesa yako ikaisha, wachana na mama zetu pale, wachana na biashara, watoko wadogo wafanye kazi yao. Nenda kule kwa serikali ukope pesa, uende kwa lodging Mombasa, we don't care. Lakini wachana na wale wa biashara wadogo wadogo, kwa sababu hatutakubali next time tukisikia hiyo upumbavu, tukisikia hiyo ujinga,
Kwa nyumbani.
Wako kawe.
All in all, OCS Kakamega County, Kakamega must go.
Must go.
Declaration.
All in all, OCS Mbata, you must go.
go
Leave us in Kakamega with peace.
hakuna mondo tabwa,
Only 14 days.
OCS wa Kakamega, enda bwana.
hatuna pesa.
Aende.
Enda bwana.
Kuna mnyama mwingine lazima tumpige leo. Na kule Venezuela kuna ile kampuni inajiita Smartmatic ambayo ilikuwa procured na the CEO wa IEBC ambaye ni Marjan Hussein Marjan. Hiyo kampuni ambayo ni Smartmatic imejulikana kuwa inatumiwa na serikali tofauti tofauti kuiba uchaguzi. Kwa hivyo walipokuwa nasema kuna Kamago mahali, ilikuwa ukweli. Kwa hivyo kuongezea kwa ule ambaye tunataka kumfukuza ambaye ni OCS wa Kakamega, pia Marjan Hussein Marjan must go for us to have free, fair and credible election come 2027. Our son Hussein Marjan must go, kwa sababu kampuni ambayo ilikuwa procured na IEBC na yeye ni CEO wa IEBC ambaye ako in charge of each and every procurement, imejulikana kuwa inatumika kuiba uchaguzi.
And the case is still live. Kwa hivyo lazima huyo jamaa aende na afuate huyu jamaa mwingine anaitwa nani? Mbata.
Mbata.
Unajiita Mbata na unatusumbua hapa Kakamega. Hata tafuta jina mzuri ndio usumbue watu.
Hiyo ni mbata ama pata? Labda ni pata.
Jambo la mwisho, kuna yule ambaye anataka kuwa kingpin wetu. Aliumia mguu kidogo, lakini toka kwa nyumba sasa. Mguu isipopona unaitoa kwa nyumba, unaifanyisha zoezi, inaendelea kutembea. Hawezi kwa kuwa unataka kuwa kingpin alafu unaenda sick leave ya more than a week. Kwa hivyo naambia George Natembeya, unataka kuwa governor, najua kule Trans Nzoia, lakini pia wewe unataka kuwa kingpin.
Atoke.
Toka kwa nyumba, toa hizo vitu ambazo umewekewa kwa mguu, anza kutembea kama mwanaume. Mwanaume Mluya. Mwanaume Mluya alikatwa
Pesa kwa wapi? Pesa imetuongea.
asubuhi kwa mtoni, hawezi akaumia mguu na aendelee kuwa sick leave hizi siku zote.
Pesa
Kwa kumalizia, Mbata achukue mwenzake hapa anaitwa Fardosa. Atakapo IG Kanja atakapoenda, Mbata amfuate na huyu Fardosa ambaye tunamuita governor ambaye ameshindwa kufanya kitu yoyote. We are in the best county in this country.
Eva.
Lakini sahi we are ranked number 39 out of 42 47 counties. Tunaelekea wapi?
Hata wametuhurumia.
Oparanya never allowed us to be below 10.
Beyond number 3.
Kia for the 5 years alikuwa governor.
We don't have the governor.
Tulikuwa always top 10 performing
1 2.
Gavana alikufa.
counties. Sasa tuko na jamaa tuko number 39 na anajua kutafuta mabloggers.
Na hata
Kila wakati namuona ana trend kule X.
Amukwenda matanga ya gavana.
Ana trend online na kwa ground hakuna kazi.
kwa ground ni shida.
Kwa hivyo huyo jamaa tushaambiwa ameenda nyumbani, lakini lazima tuhakikisha kuwa msumari ya mwisho imegongwa kwa hiyo sanduku, aende kule nyumbani na bibi yake wakule pesa ambao wameiba na tumalizie pale.
Tumeikongelea.
Kwani mmesahau Kakamega gavana alikufa?
Tutamwimbia Luwere.
Oh, Luwere kulangwa
Hatuna gavana Kakamega bwana.
Tutamwimbia Luwere, Luwere,
farasi, Luwere,
We don't have governor.
Luwere.
Abane
Luwere, Luwere, Luwere kulangwa Fernandes, Luwere, Luwere Nyasaye akulinde.
kulanga faranga Luwere Nyasaye akulinde.
Aende vizuri, aende vizuri.
Aende vizuri, aende vizuri, aende vizuri.
Tutaonana tena.
Asante sana. Juzi nimeona Mheshimiwa Wangwe, mheshimiwa wa mbunge wetu hapa akilaunch Huduma Center kule Navakholo.
Never call.
Nasema congratulations. Lakini sasa mimi nataka kukuuliza Wangwe, wewe unajua vizuri hakuna barabara umejenga Navakholo. Ndio sababu huwezi ukatumia gari, unatumia ndege. Sasa hawa wananchi watafika aje kwa Huduma Center? Ama wao pia watapanda ndege kama wewe? Umewatengenezea Huduma Center, watengenezee pia na barabara ili waweze kutumia wakafike kule kwa Huduma Center. Na Oparanya alikuwa pale na niliona a lot of confusion. Wakati kuna MCA alijaribu kutaja Fardosa Barasa, nilisikia watu wa Navakholo wakisema huyo ni one term, one term, one term, na nikapiga makofi.
Yeah, huyo ni one term. One term.
Oparanya, wewe ulikuwa mtu mzuri, ulifanya maendeleo, ulikuwa minister, ulikuwa MP, lakini sasa mahali imefikia ukaanza kufinya hizi vitu ndogo ndogo, umekosa akili. Wakina Mary Biketi wamekuchanganya. Ile heshima ambayo ulikuwa umepewa, ungekaa na wazee, saizi unakaa na watoto. Hauwezi rudi hapa saizi unatuambia ati sasa una support Barasa. Kama wiki jana ulikuwa unasema Barasa hajafanya chochote Kakamega County. Kwa wiki moja Barasa amefanya nini ndio upige U-turn useme ati unamwambia two term? Wewe Oparanya ushakula pesa ya county, Barasa ashakupea, Ruto pia anakupea, lakini sisi hatujapewa chochote.
Ndio anatuibia pesa ya kaunti.
Mimi naambia Wakenya, naambia watu wa Kakamega, iwapo unaimba two term na hujalipa, jua you are being conned. Pesa yako inakulwa na mtu fulani. Watu wote ambao wanaimba two term, hao watu wako kwa payroll. Sasa wewe baada ya kusema two term, tafuta viongozi wako muulize mshahara yangu ni nani anakula.
Haiko wapi?
Sisi wenye hatuko kwa mishahara ya two term tunasema one term kwa sababu tunataka uongozi bora, sio bora uongozi na kuimba two term bila maono. Asanteni sana.
Anda sana.
Mimi naomba Bwana Spika ufunge kikao. Tukitoka hapa tunaenda kutafuta vile tunatoa Mbata. Hii Mbata inajiita Mbata hapa. Hatutaki OCS ambaye tangu hakuje hapa wamama wetu wamefungwa remand wenye hawajafanya makosa yoyote.
Aende nyumbani.
Mbata unaenda hapa hapa unaita aje hapa? Kurdi.
Hapa Kakamega Girls unachukua wasichana wetu ambao wanatuuzia hii vitu kwa bei rahisi, unawawekelea 40 liters, 40 liters of chang'aa.
Nataka tuuziwe na wacha niongee maneno.
Unataka tuuziwe na nani wewe? Unataka tuuziwe na nani?
Niongee maneno.
Mwanamke ambaye anajiuza hapa shilingi 200 anatoa wapi 40 liters ya chang'aa?
Mia ya chang'aa.
Unamshika unampeleka una 40 liters, alafu jaji anasema ati kila lita ni shilingi 1,000.
Pata maandiko maana.
Huyu mwanamke ambaye anauza kitu 200 atafikisha 40,000 siku ngapi ndiye atoke? Mtu anaenda anaserve 6 months bila kufanya makosa yoyote, na wewe unakaa unafurahia kuwa unafanya kazi, unaharibu maisha ya watu wengine, wewe ukijenga maploti kule kwenu. Hatutakubali hiyo. Wasichana wetu Wakurdi waache wafanye kazi yao. Kama unataka kuwashika, uwashike na makosa ingine, lakini sio kuwawekelea ati wanauza 40 liters ya chang'aa. Mimi nakataa hiyo maneno, nakataa hiyo maneno, nakataa hiyo maneno.
Asanteni sana wanabunge, na tunapeana wiki 3. Kama huyu mtu hatatolewa hapa, mtajua kwamba risasi haitoshelezi watu wa Kakamega. Mtajua wiki 3 tunapeana kama wakaaji wa Kakamega. Huyu mapata huyu atoke hapo, arudi mahali anaenda. Mahali kunahitaji watu kushikwa ni huko mahali kuna inaitwa huko mahali wanaipa ng'ombe huko.
Huko Baragoi huko, kwende Baragoi, West Pokot, apeleke West Pokot.
Apelekwe huko Pokot, huko ndo kunahitaji watu wa kushikwa. Hapa Kakamega hatutaki hiyo mchezo. Unashika watu, mtu anasanya kwa potapota shilingi kidogo unakusanya. Hiyo tumeachana nayo. Tunapeana wiki 3, tunatangaza maandamano makubwa Kakamega County. Asanteni sana. Today is on Tuesday. Sisi tuko hapa Tuesday, tuko hapa Thursday, tuko hapa na Saturday kuanzia saa 10, saa 11, wakati mwingine mpaka tunafika saa 1.
Asante.
Tunaomba tafadhali watu wetu tushikane mikono, tukuje pamoja kama wananchi, tuzungumze masuala ya wananchi, mambo ambayo yanatufinya. Na kama unatupata kwenye mtandao, tunaomba utufuate, tunaomba ufuatilie vile tunaenda, usubscribe, ushare na ukue pamoja nasi.
No comment.
Tunakukaribisha, comment kila kitu. Ukiwa na swali uliza pale kwa mtandao. Ukiwa na unataka kuchangia kwa mtandao umeruhusiwa. Unaweza kuchangia pale mtandaoni tukiwa tunaendelea. Thank you very much.
Kuja usalimie mama mara ya mwisho tunafunga bunge, umechelewa.
Na utaambia umependa nani kwa sisi wote?
Umetoka wapi na umependa nani?
Bunge ria.
Kama umepea nani namba?
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Gaudensia Achieng, mkaaji wa Maragoli. Mimi ni mbunge wa Jacaranda. Mimi ni tuta. Kenye ongea siasa happen.
Eh. Iko sawa.
So hao wenye wanafanya kazi ya wacheni tu wafanye kazi. Mwenye hafanyi aende nyumbani.
Bas.
Sasa mimi nimekuja hapa kuwasalimia wabunge wa
Asante.
Asante mama.
Haya.
Thank you very much.
Namba ya simu?
Kuna hana namba, hana simu.
mambo ya simu. Niko naye wa
Ah, hapana simu, hapana namba bwana.
Hana simu.
Chukulieni namba kadi ya bodi hapa.
07
Atachukua.
Hana simu.
Ngoja tuchukue.